Naam, barabara kabisa, zikiwa zimesalia takribani siku chache kufikia siku ya mtanange kati ya Simba Sport Club pamoja na AS Vita. Basi ni kwamba kocha mkuu wa AS Vita kutoka nchini DR Congo, Florent Ibenge ameweka wazi kuwa ratiba yake ya sasa ni rafiki kwa klabu hiyo kuelekea mchezo wao dhidi ya Simba. Ibenge ukiachana na kuwa kocha mkuu wa AS Vita, pia ni kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo, ambapo Jumatatu aliongoza taifa la Congo katika mchezo wao wa mwisho wa kufudhu michuano ya mataifa ya Afrika dhidi ya Gambia. Kwenye mchezo huo Ibenge alishuhudia kikosi chake kikishinda bao 1-0, ila kilikwama kufuzu AFCON nchini Kameruni kwa kuwa kipo nafasi ya tatu. Ibenge amesema kuwa ratiba ya mechi za timu za taifa na michuano ya ligi ya mabingwa imebana sana kiasi cha kukosa siku za kutosha kwake kukiandaa kikosi cha AS Vita kuelekea mchezo wao unaofuata wa michuano ya ligi ya mabingwa dhidi ya Simba. Ratiba si rafiki kwetu, nadhani hii ni klabu kwa klabu nyingi zinazoshiriki ligi ya mabingwa. Ukiangalia mechi za timu za taifa na ile michuano ya ligi ya mabingwa kwa klabu imebana, hakuna muda wa kuweza kuiandaa timu vizuri. Wachezaji wengi wa klabu wamekuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ama ya mataifa yao, hivyo hawatakuwa na muda wa kujiandaa vizuri. Kwangu pia hivyo hivyo, kwa sasa nipo timu ya taifa, lakini kwa wakati huo natakiwa niandae AS Vita katika mchezo dhidi ya Simba. Kwa kweli ratiba haipo salama kwangu kwa wachezaji wetu, amesema Ibenge. Simba na AS Vita zinatarajiwa kumenyana Jumamosi hii Aprili 3 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo wa marudiano ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo mchezo wa awali uliofanyika Congo DR, Simba iliibuka na ushindi wa bao 1-0 likifungwa na Chris Mugalu kwa penalty mara baada ya beki wa AS Vita Osmane Ouattara kushika mpira uliopigwa na Luis Miquissone ndani ya 18. Hivyo basi AS Vita wapinzani wa Simba kimataifa waanza kumwaga sababu kibao kuhusiana na kwamba ikitokea wamefungwa sababu itakuwa ni nini. Hizo ni sababu zake kocha mkuu wa Simba wa AS Vita, anamzungumzia Florent Ibenge ambaye pia ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya DR Congo. Katoa sababu zake, sijui kama ni za msingi ama sio za msingi. Hebu endelea kutufuatilia Dream Online TV, tunaendelea kukupa update zote za mchezo huu wa Simba pamoja na AS Vita. Ni Jumamosi hii Aprili 3, Jumamosi saa 10 kamili, uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam.
We are working quietly. We are quiet. We are working without our 8 players who are in national team, so it's not really good.
When those 8 players are expected to join back?
Just after the game with the national team, they come back and we travel to Tanzania.
Okay, how the game will be in Dar es Salaam, coach?
Really strong. It's a really strong game, yeah. For us, yeah.
Okay, coach, can you tell us how you lost the previous match, I mean first leg against Simba at home?
We wasn't good. Simba was better than us, so they won. That football, you can be each time in your level. So they did that what they have to do in the first game, and they won. They didn't have a lot of occasions to score, but they get one. And
But coach, if you lost the first leg, do you think it is uneasy to win the second leg in Tanzania?
Why not? That football, there's 3 results. You can make a draw, you can win and lose. And we are coming to play a game. And all we want to, that after the game, not to have something to regret.
No one expected your loss against Al Ahly. This due to the great performance you shown in Egypt in first leg. What happened, the coach?
Yeah, we lost the game. And till now we are really sad for that. But Al Ahly was better than us, and we have to accept and going working to win the next game. But they were better than us. We didn't play the first half time. We were really attentive. The second half time was really was better, but it was too late.
Okay, the game in Dar es Salaam is like a final, coach. How you come to Tanzania to approach Simba tactically to secure 3 points?
No, what we want, first of all, is to play, because in the first game we didn't play. We wasn't really good. We weren't good. We let Simba play and we watched them play. And for the second leg we want to play. And after that, if you play, we can get a good result.
And yet now, is there any fresh injury in your squad, especially an important player?
Important player, yeah, we have two injury. The important player injured.
Who are they, by the way?
Our striker Mayamba. Our striker Mayamba is injured, and a midfield Zao.
And coach, which Simba's player are you worrying about, especially in upcoming clash?
No, Simba have good players, you know. And if you fear only one, you let the other play. So it's all the team. We have to pay attention to all the team. But there is good individuality in the team. Attackant. They are good attackant.
Okay.
So.
Katika mchezo katika michezo tano tunajua timu zote 16 zimekwisha kucheza mechi 4-4. Kwa upande wa kundi A linaongozwa na Simba Sport Club ambaye amekwisha kucheza michezo minne, ameweza kushinda mitatu na amedraw mchezo mmoja, lakini pia hajaruhusu goli hata moja. Yani nikimaanisha kwamba Aishi Salum Manula akiwa na takriban clean sheet 4 ambazo zote amezipata katika ligi ya mabingwa. Hatujajua dhidi ya AS Vita ataliruhusu goli lolote, watafungwa ama itakaa vipi? Na Simba Sport Club ili kuvuka katika hatua inayofuata wanatakiwa wawe na takriban pointi moja tu. Wakiweza kudraw mechi iliyo inayofuata atakuwa tayari ana tiketi kwa ajili ya kujiwekea asilimia zote 100 za kuweza kuvuka hatua ya inayofuata, nikimaanisha robo fainali. Kwa vilabu vyote 16 Simba Sport Club ipo katika nafasi ya tatu, ambapo tunaona kuna timu kama Mamelodi ambaye amechukua pointi zote 12, ameshinda mechi zote, lakini Wydad pamoja na Simba Sport Club pamoja na Esperance de Tunisia wao basi wakiwa wamepoteza pointi mbili, nikimaanisha kwamba mechi moja akiwa amedraw. Tunakumbuka kwamba Simba Sport Club iliweza kudraw mechi moja dhidi ya Al Merrikh walipoenda kule Sudani kukipiga, wakaweza kudraw kwa sare ya bila kufungana. Basi Simba Sport Club pamoja na Wydad Casablanca ndiyo vilabu pekee ambavyo havijaruhusu goli lolote katika mechi nne zilizopita katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Simba Sport Club pamoja na Wydad Casablanca ndiyo vilabu pekee ambavyo havijaweza basi.